Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Sijui nikusaidie nini?
Ashimu nimemkuta.
Hayupo. Kwani vipi?
Basi akija mwambie mwanae Juma alikuwa hapa.
Mwanae? Umesema?
Nimeshakwambia akija mwambie mwanae Juma alikuwa hapa.
Mbona hata siku moja hajawahi kuniambia kama ana mtoto? Haiwezekani. Ndio kitu cha kufanya.
Unakiona hiki kitu?
Vizuri.
Kitu kimetulia. Angalia pembe zilivyokaa vizuri. Sijua mafundi alitoka Sauzi.
Alafu kuna kitu nimekumbuka. Leo mchana kuna mtu alikuja kukutafuta. Alisema anaitwa Juma na akadai kuwa ni mwanao.
Mwanangu mimi?
Ndiyo.
Hamna kitu cha hivyo.
Mimi na wewe ndani tumeishi miaka kibao, hujawahi kuniambia kama una mtoto wa nje wala mtoto yani wa kutoka sehemu yoyote ile. Halafu eti leo mtu anakuja tu ki na mtaka fulani. Hapa mtaani kuna kina Hashimu wangapi?
Huu mtaa Hashim ni mimi. Lakini mimi sina mtoto anaitwa Juma.
Ameluka nyumba ngapi?
Nyumba nyingi, na ndio maana Isa atakuwa amekosea.
Usinifanye mimi mwenda wazimu. Sawa? Nina akili zangu timamu. Eh? Yaani kijana wa watu atoke huko afikia anakuulizia wewe. Eh? Alafu eti saizi unaniambia huna mtoto, amepotea njia. Nikubali lipi niache lipi?
Sikia mke wangu. Naomba msikize vizuri kwa makini. Hapa kulikuwepo na mtoto anaitwa Juma. Na huyo mtoto alikuwa ni mtoto wa kakaangu. Na sasa hivi ni marehemu. Kitambo tu ashafariki.
Hebu usitaki kuivuruga akili yangu, sawa? Eh? Umekataa huna mtoto anaitwa Juma. Saizi unaniambia sijui mtoto wa kaka yako na aishakuwa marehemu. Kwa hiyo mimi leo nimekutana na mzimu, si ndio?
Inawezekana.
Inayo mpya. Bado hujanifafanulia vizuri nikakuelewa. Naomba uniambie vizuri, sawa?
Kwa hiyo niamini mimi.
Nisikilize nikwambie kitu. Kwa hili baba, hujanishawishi, sawa? Kaa chini, fikiria. Ukijisikia kuniambia ukweli, utaniambia.
Sikia mke wangu. Mke wangu. Sasa mbona mauzauza?